Mpendwa unayenifuata, nasema shalom. Ni mchungaji au Bishop Ntwari Justin. Nilipenda tuchangie pamoja neno la Mungu kwa siku ya leo, na nilipenda hasa tuguse katika kitabu cha Isaya sura yake ya 40 na mstari wa 31. Isaya sura yake ya 40 au 40 na mstari wake 31 au 31. Na nitasoma hapa, nina Biblia ya Kifaransa inasema hivi: mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur vol comme les aigles, ils courent et ne se lassent point, ils marchent et ne se fatiguent point. Amen. Wanaomtegemea Bwana hupewa nguvu mpya na wanaruka kama tai na wanakimbia lakini wachoki na wanatembea pasipo kuzimia mioyo. Bwana asifiwe. Tukiona habari za tai, Isaya anatabiri juu ya tai. Tai ni mnyama anaongelewa sana katika Biblia, na tai akiongelewa anaongelewa kama mnyama tofauti, mnyama wa aina yake. Tukiangalia katika Biblia, kitabu cha Ufunuo, kwa wale wenye uhai wane wana masura maine, mwenye uhai mmoja na sura nne mara moja. Kuna sura ya mwanadamu, kuna sura ya ng'ombe, kuna sura ya tai na kuna sura ya simba. Tunaona tai yuko pale machoni pa Bwana, na ukifuata kibiblia tabia za tai ni tabia ambazo zinadhihirisha ukuu wa Mungu, zinadhihirisha uwezo wa Mungu na tabia za Mungu. Sasa hapa Isaya anatuambia, anatupatia mfano ya kwamba lazima tuwe kama tai, sababu wanaomtegemea Bwana, nasema hivyo, wanafanya nguvu zao upya au wanafanywa upya, wanapewa nguvu mpya, sababu tai ana tabia ya kujipa nguvu mpya. Kwa tabia ya tai, wakati amezeheka, amechoka, anaweza kwenda juu ya miamba mikubwa mikubwa kwenye watu hawafiki, anajaribu kutoa manyonya yake yote, hata manyonya hii ya kurukiwa ya mabawa anaipiga kwa mawe, kwa ile miamba, ile manyonya yote ya kuzeheka inatoka, na hapo atafanya siku anakaa na manyonya mapya yatakuja, na mwishowe yakija yanaenea ya kutosha, na anaweza kuruka tena upya na aende mbali kuliko hata siku za usoni. Anaenda zaidi kuliko sababu amejipa nguvu mpya. Hata mdomo wake ukichoka, wakati mwenyewe anaugonga gonga kwa jiwe mpaka anaumenya wote, na panatoka mdomo mgumu mpya, hapana ule wa kuchoka wa kuzeeka, lakini mdomo wenye chongo na wenye ukali sana kuliko ule wa siku za usoni. Ni hivyo tai anaishi, ni kusema hamalizi maisha yake kwa mara moja, lakini ana wakati mwingine wa kujitengeneza upya ili aruke tena zaidi kuliko gisi ilikuwa mwanzo. Tunaona tai pia ana tabia nzuri ambayo nilifurahisha niongee hapa. Tai ni mnyama au ni ndege ambaye hauwezi kumkuta na ndege wengine. Kuna ndege wa aina tofauti, lakini tai hatembei na ndege wengine wote. Hiyo ni tabia ilinifurahisha na kuonyesha ya kwamba huyu tai ni mnyama wa aina yake. Alitosheka na kile alichofanywa na Mungu na akajisikia kukaa gisi Mungu alivyompa kuwa na akafurahia hiyo. Ni mnyama mwenye akai na ndege wengine kwa makundi. Sababu gani? Ni ndege wa viwango vya juu, ndege wa viwango vikubwa, ndege mwenye maono ya kwenda zaidi ya viwango fulani. Kama watu wanaweza kuona viwango fulani, ndege wengine na viwango fulani, tai anasema mimi siko kwa viwango hivyo, naelewa kile ambacho Mungu amenifanya kuwa, napenda nende kwa kiwango changu. Sasa nikikamata maamuzi ya kwenda kwa kiwango changu, si mpaka nikubaliwe na wote wale, au mpaka niende nao, au niende gisi wao wanakwenda. Lazima niende kama mimi hadi nifikie kiwango kile.
Tai ni ndege ambaye mara anatembea peke yake, na pamoja na kutembea peke yake ni ndege mwenye anaenda mwa viwango vikubwa vya juu. Kwenye ndege wa chini wapo, tai haumkuti pale. Kwenye ndege wanakusanyika juu ya miti, tai haumkuti pale. Ndege wanaruka kwa anga hizi za karibu, tai hautamkuta pale. Ndege wanaoweka machicha zao kwa miti tofauti, tai haumkuti pale. Tai iko sehemu zake zingine za juu. Ndiyo nilipenda kuongea leo mpendwa. Tai huyu hata akichoka lazima apate nguvu mpya. Ningekutakia baada ya kuanza mwezi wa kwanza wa mwaka huyu na mwezi wa pili na wa tatu na wa nne na wa tano na wa sita, na hapa ambapo tumefikia kwa mwezi huyu karibu tumalize mwaka, yawezekana umechoka na mambo mengi, yawezekana umepigwa pigwa na vitu vingi, yawezekana umelemewa lemewa na vitu vingi, lakini Bwana nakuita katika yeye Mungu upewe nguvu mpya, urenuvele nguvu zako, ujipe nguvu zingine, sababu safari bado haijamalizika. Mungu anakungoja kesho na kesho kutwa, anapenda ujipe nguvu nyingine ili usogee na uende zaidi hapo ulipo. Anakungojea mwaka kesho, kwa mwezi kama huyu, kwa nyakati kama hizi, kwa viwango vingine vikuu vya juu, kwa hali zote na hatua zote za maisha. Yawezekana hali za rohoni, za kiroho, za huduma, za kijamii, kikazi, kiwito, kimipango, kiproje, kimaono. Anakungoja, lakini kabla hujafikia kuna zoruba umekutana nazo njiani, au kuna mchoko ambao umekukumba, kuna vivunja moyo ambao vimekukutana njiani, lakini Bwana anasema wewe ukiwa kama tai hautasikia vile ambavyo wao wanasema, au hautaacha kama gisi wao wameacha, au hautashindwa kama gisi wao wameshindwa, sababu wewe ni mtu anaomtegemea Bwana. Ukimtegemea Bwana hauwezi kushindwia hapo, au uangukie hapo, au upotezee wito wako hapo, lakini Bwana nakungoja pale alipopasema. Tunajua kama Mungu ni Mungu wa maono makuu. Mungu iko kule ambapo haujafika bado, lakini alikwambia mapema ya kwamba ni pale ambapo lazima uje kufikia. Lakini hapo kuna dhoruba zilitokea, kuna nyakati ambazo zilifanana sio nzuri, lakini wewe ni mwanatai. Sasa kama ni mwanatai, jaribu kwenda kwa tabia za tai kubwa, na tai kubwa ni baba wa maono, ni Mungu mkuu ambaye hakubali mtu kuchoka, lakini anamwandaa kumpa nguvu nyipya. Anasema wanaomtegemea Bwana hao wanafanywa nguvu zao mpya, wanaruka kama tai, wanaruka, wanaenda juu, wanapanda, wanaongezeka, wanaenda zaidi ya wengine, ndio kuruka kama tai, na wanakimbia na huku hawachoki. Wanaochoka sio wanaomtegemea Bwana, wanaochoka sio walio katika Bwana, wanaochoka na kushindwa sio walio pamoja na Roho Mtakatifu. Walio na Bwana, walio na Roho Mtakatifu hawachoki, hawavunjiki moyo, hawarudi nyuma, lakini hupewa nguvu zipya na hawachoki. Na mwisho anasema hivi, na wanatembea na huku hawazimii mioyo, safari zao mpaka wafikie lengo, mpaka wafikie kusudi. Acha mpendwa, nikwambie neno hili, kile alichokisema Bwana kwako ni kweli. Ingawaje zoruba hii zimekuja, lakini wewe karibie Bwana akupe nguvu zipya, uende sasa zaidi kuliko gisi ilikuwa jana. Nategemea wana wa tai hawatabakia kwa vile viwango vya chini, lakini wataruka kwa viwango vipya vya juu. Kama umemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi na ulipenda kutembea pamoja na Mungu, umemtegemea na unasikia sauti yake na unakaa mbele ya uso wake, na huku umeitwa kwa wito wa kumtumikia, na amini sio mwisho wa maisha yako, ingawaje jaribu, vita, tatizo, vivunja moyo na masemi kando kando yako, usijali hayo. Wewe panda, ruka kama tai, acha viwango hivyo vyote vya chini, wende kwa viwango vya aliyekuumba, vya aliyekuita. Utasikia sauti inaongea mambo mengine tofauti na hayo Yaliyo chini. Utaona maono tofauti na hayo ambao walio chini wanaona. Utapata nguvu zingine tofauti na nguvu ambazo walio chini wanatembelea. Nina kubariki mpendo unayenifuata, naamini hutamaliza safari yako hapo. Uvunje moyo, uangushe kila kitu, useme imeshindikana, useme haitawezekana, lakini ingia katika Bwana ili upate nguvu mpya, uruke juu, ukimbie na utembee pasipo kuzimia moyo. Naamini mwaka ujao utakuwa mwaka wa masujaa, mwaka wa matai wenye maono makubwa, wenye kuruka zaidi, wanaowinda vitu vibichi, wasioogopa visulisuli na vimbunga, wale ambao hawakai kwa vioto, lakini wakiona jaribu ni pale wanatafuta njia zao. Tena hawa tai wanakula chakula kibichi, hawalazi. Kiu yao na moyo wao unawapatia kutafuta neno la Mungu na ufunuo wa Mungu siku baada ya siku. Naamini utakuwa kama tai na utaenda mbali na utukufu wa Mungu utaonekana. Hautakuwa ule ule, hutafanana ndege wengine, na utafanana Mungu aliyekuita. Mungu akubariki, akubariki sana. Asante.